We give you all the glory, oh God.
Thank you, Jesus, celebrate, oh Lord, we adore your name, oh
We give you all the honor. We give you all the praises, Lord. We give you all the adoration, O King of glory.
my God. We thank you, Jehovah.
Lord, we lift your name on high as we declare of your majesty.
God, we glorify your name, O King of glory.
Lord, we give you all the praises, Lord, as we declare that there is no other God besides you, Lord.
We want Lord, up your name, Almighty Father.
You are highly lifted up, O Jehovah, Lord Almighty.
We because that indeed you deserve glory, honor, and adoration, O Lord.
You are highly exalted, Lord, above all the kingdoms the world, oh God.
We thank you, Jehovah. We give you praises, O King of glory. Thank you for this day that indeed you have given unto us, oh my Father.
Wewe ni mfalme Bwana, wewe ni mwema, unatamalaki, hakuna mwingine aliye kama wewe.
We glorify your name, we lift up your name, oh my God. Daddy, thank you for indeed you are gracious God.
Umeketi kwenye kiti cha enzi Bwana, ni nani aliye kama wewe Bwana?
There is none like you, oh my Father. Thank you, Jehovah, for indeed you are great.
Adhuhuri ya leo tunatangaza ya kwamba wewe ni mfalme, wewe unatawala kwa nguvu na uweza.
Thank you, Jehovah, for indeed you are wonderful, Lord, oh my God. For the fact that indeed you have taken us, oh my Father God.
Wewe ni Mungu pamoja nasi, wewe ni Baba unayetuwazia mema, wewe ni Baba unayetupenda Jehova.
We exalt your name, oh God. We give you praises, O King of glory, oh my God. We repent our sins this morning, Almighty Father.
Ndio Bwana, wakati huu tunanyenyekea tukitangaza ya kwamba Bwana wa mabwana, ni neema yako imetuwezesha siku ya leo, ni neema yako Bwana imetufikisha umbali huu.
Lord, you know the desires of our hearts and the prayers of our hearts, oh my Father. King of glory, we thank you. King of glory, we honor your name, oh my God. Daddy, receive glory and honor, oh King of glory, oh my Father.
My God, we the first day of our conference, Lord Almighty, we want to declare, Lord, that Jehovah is taken you almighty honor.
Have grace upon us, oh Lord, as our of surrender, they come our hearts, oh Lord. Thank you, Jesus, oh my Father. We welcome you, Holy Spirit, oh Lord, oh my God.
It's not about us, Lord, but Jehovah, it's all about you.
At this juncture, Almighty Father, to take charge in the mighty name of Jesus.
It's all about our efforts, Jehovah, Lord.
We thank you, Jehovah.
It's not about us, Lord, oh King of glory.
We exalt your name, oh my God. Thank you, Jesus, for indeed, Almighty Father, there is none that indeed is like you, oh my God.
But Lord, it's all about you, Jehovah, Lord. Bwana, tunanyenyekea Jehova, tunanyenyekea ili tukuheshimu, tunanyenyekea ili tukuabudu Bwana.
Father, Lord, as we worship you, Lord, this morning, oh my God, we pray that indeed, Almighty Father, oh God, take care away of this Almighty King of glory.
Wewe ambaye umefanya siku hii Bwana tukasikia kutoka kwako.
On behalf of Lord, them that are come over this place.
Lord, for the love that you have loved us, Lord, that you have gathered us, Lord, that we may hear from you.
Thank you, Jesus.
Lord, we worship you.
We glorify your name.
We welcome you, Holy Spirit of God. We usher you, Lord, in this place that you may be our guest, Lord, that you may be our guest of honor, Jehovah, that you may come and have your way in this place, that you may come and have your way in our hearts, Lord, that you may come and have your way, Spirit of God.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh God, Almighty
Come and lead us, Lord, we surrender. We desire more of you this day, Lord.
Yes,
We desire more of your presence, Lord.
oh Jesus.
We desire more of your visitation, O Jehovah. For Lord, you never gather your people in vain. And your word says, Lord, O King of glory, that Lord, where two or three shall gather in your name, Lord, you shall be there for them, O King of glory.
Thank you, Jesus.
And that's the confidence that we have, Lord Almighty. Lord, that you're here with us, Lord Almighty. May you come and do what no man can do in our midst. May you come and do, Lord, what no man can do in our lives, oh Jehovah. Lord, may you come and do what no man can do in this conference, Lord. For the honor and the glory of your name, oh Jehovah, Lord. We worship you, Lord, and we give you praise, Jehovah, Lord Almighty. Unatawala Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mungu wetu. Tunakupenda Bwana, tunakuenzi. Oh God, there is none like you, oh God. There is none like you, Jehovah Lord. You are worthy, you are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy, oh God. Yes, Jesus. Oh God.
Thank you, Jesus.
Oh. Hallelujah, hallelujah. Sijasikia kelele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Ningependa tuimbe some 2 to 3 praises. Bwana asifiwe before we get into word. Hallelujah.
Amen.
Tumeanza. Ambia jirani tumeanza.
Tumeanza.
Tumeanza, si ndio?
Tumeanza.
Hallelujah, hallelujah. Unajua hakuna mwingine kando na huyu Mungu. Yeye ndiye anayestahili sifa, anastahili ibada. Aliumba tumwabudu huyu Yesu, tumtukuze, tumsifu. Hallelujah. Nani ako tayari kumsifu Bwana?
Yes. Hallelujah.
Nani ako tayari?
Tuko tayari.
Hallelujah. Yeah. Oh, Jehovah, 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 Jehovah. Alipoambia Musa anapomuuliza kwamba je, nitakapoulizwa kwamba ni nani amenituma? Haleluya. Akamwambia kwamba wewe nenda ukamwambia kwamba go tell Pharaoh that I am who I am, undefinable God. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, tupaze tu makofi tu. Makofi, makofi, makofi. Makofi tu ya shule. Cheza pole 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 pole.
Hallelujah. It is just about the start. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, the fire will keep on burning, burning, burning. The graph will keep on going up, up and up. Bwana asifiwe. Come on, hebu just wave unto me that way. Salimia mwenzako, salimia mwenzako, mwambie, how are you? Tell me in the name of Jesus. Confirm, confirm ako aje, ameshinda aje. Hallelujah. Bwana asifiwe. I would like to take this opportunity to welcome us, Bwana asifiwe, in the ignition of the youth conference. Bwana asifiwe. It is just today, just about the ignition. We are just but lighting it. Bwana asifiwe. Ikifikia jioni tutakuwa tunaongeza kuni, kesho kuni, jioni tukiongeza, alafu hiyo moto itawaka na kuwaka. Bwana asifiwe. Hakika hiyo chakula itaiva. In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
You know, as we prepare our hearts to be fed spiritually, Bwana asifiwe.
Amen.
At point I came to know that the word of God is not meant for all, but the word of God is meant for that one soul that is ready to listen and to put whatever he listens and to work.
Uh-huh.
Bwana asifiwe. Him not being all the hearer of the word, but also the doer of the word. Bwana asifiwe. Yeah, it does not matter the number that we are. But multitude does not matter at all. Bwana asifiwe. But the heart that receives the message. Bwana asifiwe. Perhaps the message of today is meant for you. Say, it is meant for me. It is meant for me. And I believe that the message that you are going to find this afternoon, specifically, it is going to be yours individually. Hallelujah. Hallelujah. Who is ready to receive the word of God? Bwana asifiwe. Hallelujah. So what tungependa kwamba apart from the usher tungesonga mbele. Bwana asifiwe. Tunataka sasa kanisa inataka ikue kubwa. Bwana asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Yeah. Yeah. Yes, Jesus. Hallelujah.
Amen.
Who is ready to receive this word this afternoon? Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Say that I am ready to receive the word of the Lord.
Amen. I am ready to receive the word of the Lord.
Say that Jehovah, I'm ready to listen from you and from you alone.
Ready to listen.
I'm ready to receive from you and you alone. Hallelujah.
From you and you alone.
So as we start, I want us to prepare our hearts as we welcome the first minister that is going to give us an opener. Bwana asifiwe. Atafungua kila kitu. Bwana asifiwe. He's going to make way. Hallelujah. For indeed our expectation is much great. Bwana asifiwe.
Yes.
Mtazamo wetu usikuwe ni ya hapa tu. There's something that we need to expect. Bwana asifiwe. Hallelujah. Inua tu mikono yako juu. Ambia tu Jehova ni asante kwa ajili ya saa hizi, asante kwa ajili ya neno lako. Mwambie Jehova kwamba unaweza, unastahili kuinuliwa. Yeah. Oh. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu, Of our sins, stricken, beaten, spitted on. At point he was made to carry an overload just because of our sins. A time came that now it was a time for Jehovah to be crucified. The ribs are pierced. Christ is nailed on the cross because of me and you. It is just because of our sins. Inua tu mikono yako ambayo Jehova kwamba nisamehe mfalme wa amani. Kwa yale yote ambayo nimeyatenda, mahali ambapo nimeenda yasiyo sawa, mfalme wa amani, ninaomba msamaha. Ambayo Jehova kwamba andaa moyo wako kwa ajili ya neno lako, andaa moyo wangu kwa ajili ya mtumishi wako mfalme. Atakaponena Jehova Mungu, ninaomba kwamba uweze ukanena nami jioni ya leo. Oh. Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, tunakuomba utawale. Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, tunakuomba utawale. Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, tunakuomba. Sema Roho wa Bwana tawala, Roho tawala, Roho twakualika, Ee Mwenyezi Mungu, nakutamani, Roho wa Bwana nakuhitaji, uniongoze maisha yangu leo hata kesho. Kunena kwangu Baba, kutembea kwangu, mtazamo wangu, ninaomba Baba uniongoze. Roho wa Bwana tawala, tunakuomba utawale. Roho wa Bwana tawala, Roho tawala, Roho tunakuomba utawale. Thank you, Jesus. Oh. Ningependa kumwalika dada Celia, Bwana asifiwe, aweze akakaribisha atakayenena wakati huu. Haleluya! Hebu tumpigie dada yetu makofi kabisa anapokuja kualika atakayehubiri. Haleluya! Karibu sana. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Turn to your neighbor, geukia jirani yako, mwambie you are blessed to be here.
You are blessed to be here.
I can't hear someone saying you are blessed to be here.
You are blessed to be here.
Hallelujah. Labda huyo mwenye amekwambia hajamaanisha. Now tell it to yourself and to your soul that I am blessed to be here.
I am blessed to be here.
Hallelujah. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo Mungu amefanya ili tukaweze kuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. We don't take it for granted being the first day of our conference.
Amen.
Hallelujah. You are blessed to be here because the Bible says that better is the beginning of something.
Amen.
Better Better is the end than the beginning. Bwana Yesu asifiwe. And for the end to be better, there have to be a beginning. Bwana Yesu asifiwe. And as we start, there is something for you today, for the Lord has prepared mtumishi wake ili tukaweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. So without taking much time, I'm going to welcome the one who will be ministering this afternoon to our hearts. Are you ready to receive from the Lord? Are you ready? Can I see by the show of the hand those who are ready to receive from the Lord? Hallelujah. Let us appreciate the servant of God akikuja kuminister. Put our hands together as we welcome our pastor, Pastor Ken. Hallelujah. Appreciate him better. Mpigie makofi vyema. Hallelujah. Hadi afike, endelea kumpigia makofi vizuri. Hallelujah. Amen. Welcome.
Amen. Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Pray. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tuweze kusonga kwa hizi viti vya mbele, tuweze kusonga mbele kidogo ili tuweze kulisikiza neno la Bwana. Amen. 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 So mchana wa siku ya leo nataka niweze kumshukuru Mungu kwa neema na kwa kibali ambacho ametupea ili tukaweze kuwa mahali hapa jioni ya siku ya leo. Praise the name of the Lord. And this is a youth conference. Praise the name of the Lord. Suinuke tu kwa kiti chako ukaweze kusalimia watu watano au 10, uambie kwamba umebarikiwa. Just give them a high five. Give some people a high five, 5 people or 10 people. Haya, ule anaondoka, usiondoke. Salimia watu, salimia watu wawili watatu, waambie kwamba umebarikiwa sana, umebarikiwa sana. Tell them you are looking good, you are looking nice this afternoon. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. We may now have our seats. We can have our seats. And this afternoon, first of all, I want to thank God for the opportunity that He has given me kwamba mchana wa siku ya leo nikaweze kufungua hili kongamano la vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na timu yetu ya mkutano huu inatoka in the book of Isaiah chapter number 60 from verse number 1, ambayo inasema, "Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you." Bwana Yesu asifiwe. Kwamba inuka na ukaweze kuangaza, kwamba mwanga wa Bwana umekuja na utukufu wa Bwana umeinuka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. So theme yetu ya mkutano huu inatuambia kwamba tukaweze kuinuka, na sio kuinuka tu, kwamba tutainuka na tuweze kuangaza. Praise the name of the Lord. Unajua hayo ni mambo mawili, unaweza ukainuka na ukakosa kuangaza. Praise the name of the Lord. Lakini neno la Bwana linatuambia siku ya leo kwamba kama wanarika kwamba tuinuke na tuweze kuangaza. Praise the name of the Lord. Unajua kuinuka ni kuonyesha kwamba kuna mahali ambapo umekaa. Bwana asifiwe. Unajua mimi nimesimama, nyinyi mmekaa. Hauwezi niambia niinuke kwa sababu tayari nimeinuka. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu wewe umeketi chini, unajua kama umeketi it means you cannot move. Praise the name of the Lord. Inamaanisha kwamba hauwezi ukasonga. Kuna mambo ambayo hauwezi ukafanya kama umeketi chini. Kuna mambo ambayo hauwezi ukafanya kama uko katika sehemu moja na hausongi. Praise the name of the Lord. Na ndio neno linatuambia katika timu yetu ya mwaka huu kwamba ni wakati wa kuinuka. Haleluya.
Kwamba ni wakati wa kuinuka, na sio kuinuka tu, bali tutainuka na tukaweze kuangaza. Haleluya! Siwaambie mwenzako kwamba ni wakati wa kuinuka. Geukia jirani mwambie ni wakati wa kuinuka, na sio kuinuka tu, bali ni kuinuka na pia kuweza kuangaza. Haleluya! Arise and shine, for your light has come. Your light has come. Praise the name of the Lord. Inuka na uangaze kwa sababu mwangaza wako umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Am I speaking to somebody this afternoon? The word is telling us that is a time that we are going to rise. Haijalishi mahali ambapo umekuwa umekaa tangu mwaka uanze, lakini neno linatuambia kama vijana kwamba wakati umewadia ambao inafaa tukaweze kuinuka na tukaweze kuangaza, kwamba wakati umewadia mahali ambapo tumekuwa tumekaa kwa muda mrefu, Bwana anatuambia kama wanarika kwamba ni wakati wa kuinuka na kuweza kuangaza. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ni wakati wa kuinuka. Arise and shine. We are going to shine in our businesses. We are going to shine in our education. We are going to shine in whatever that we are doing. We are going to shine in the ministry the Lord has placed in us. We are going to shine in everything we are going to place our hands on. We are going to shine because the light of the Lord is upon us. Hallelujah. Mwanga wa Bwana uko juu yetu. Praise the name of the Lord. Mwandishi wa kitabu hiki anaposema kwamba ni wakati wa kuinuka na kuangaza, ukisoma hapo nyuma utaona kwamba things were not okay, mambo hayakukuwa vizuri sana. Praise the name of the Lord. Kuna mambo ambayo hawa wana wa Israeli walikuwa wanapitia. Kuna mambo ambayo walikuwa wanatazamia. Environment haikukuwa inakaa vizuri jinsi ambavyo ingetakikana ikaweze kuwa kwa macho ya wanadamu, lakini bado Bwana anawaambia kwamba inukeni na mkaweze kuangaza. Praise the name of the Lord. Pengine mchana wa siku ya leo unaweza kuwa unajiangalia unasema, na mimi sasa na haya mambo ambayo yamenizunguka, na mimi sasa na hii hali ambayo niko nayo, na mimi sasa na vile ambavyo nimedharauliwa, na mimi sasa hata pengine katika mfuko hakuna kitu, na mimi sasa, mimi katika hii miaka yangu, je, kuna jambo lolote ambalo ni zuri linaweza likafanyika? Lakini Mungu haangalii kile ambacho unapitia. Mungu haangalii ile hali ambayo uko nayo mchana wa siku ya leo. Mungu haangalii yale matatizo ambayo unapitia siku ya leo. Yeye katika huo ukosefu wako wa nguvu anakuambia kwamba inuka na ukaweze kuangaza, kwa sababu mwanga wa Bwana umeshawadia. Praise the name of the Lord. Do I have somebody who is ready to arise and shine? Do I have somebody who is ready to rise and shine? I just want you to lift up your head unto the Lord and just tell God, inua tu mkono wako mbele za Bwana na umwambie tu Bwana, katika hii conference, huu ni wakati wangu wa kuinuka na kuweza kuangaza. Umwambie Bwana, huu mkutano, hizi siku 4 ambazo tutakuwa mahali hapa, tutakapomalizia wewe utainuka, tutakapomalizia wewe utaangaza. Kama kuna mwanga katika maisha yako ambao ulikuwa umezima, nataka ukaweze kudeclare kwamba this is my time, this is my time to arise and shine. This is my time to arise in my family. This is my time to arise in my community. This is my time to arise in my nation. May you arise and shine, for the light of the Lord has come. Hallelujah. Mwanga wa Bwana umekuja. Ni wakati wa kuinuka. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wacheni niwaambie kitu. The The Bible says, if you read Psalms chapter number 90 verse number 12, let's read Psalms chapter number 90 verse number 12. Listen to what the word of the Lord says. Psalms 90 verse number 12. The writer of this verse says, David says, Lord, teach us to number our days, that we may apply, that we may get a heart of wisdom. Kuna versions zinasema, Lord, teach us how to number our days, that we may apply wisdom. Praise the name of the Lord. Wakati mwandishi wa neno hili anaposema kwamba Bwana tufundishe jinsi ya kuhesabu siku zetu, hakuwa anataka kuhesabu siku ili akaweze kujua siku ambayo atakufa. Bwana asifiwe. Hakuwa anataka kuhesabu siku ili akaweze kujua mwisho wake ni wapi, lakini anasema teach us how to number our days that we may get a heart of wisdom. Tuonyeshe jinsi ya kuhesabu siku zetu ili tukaweze kupata moyo wa hekima. Praise the name of the Lord. You know, this is a youth conference. And you know, youth is just a season. Bwana Yesu asifiwe. It is just a season. A time will come when you will no longer be the youth. Bwana asifiwe. Wakati utakuja hautakuwa mwanarika tena, utakuwa umeingia katika kiwango kingine. Pengine utakuwa unaitwa mama, utakuwa unaitwa baba, utakuwa umekuwa shosho. Praise the name of the Lord. Seria, kuna wakati utaitwa shosho. Praise the name of the Lord. Adams, kuna wakati watu watakuona waseme kukaa na kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu atakuona aseme na kuna mzee fulani amepita hapa. Lakini kwa wakati huu wewe bado ni mwanarika. Na mwandishi wa Zaburi anasema, anamwambia Mungu, Bwana tufundishe jinsi ya kuhesabu siku zetu ili tukaweze kupata katika moyo wetu hekima. Praise the name of the Lord. You know, when you have wisdom, wakati ambao unaishi ukiwa na hekima, ukiishi ukiwa na hekima ya Bwana, kuna muda ambao hautapoteza. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mwandishi anamwambia Mungu, tufundishe jinsi ya kuhesabu siku zetu, that we may apply wisdom in our hearts. Praise the name of the Lord. It is my prayer that as the youth, hii season ya kuwa mwanarika, you are going to apply wisdom. Praise the name of the Lord. Hii season ya kuwa mwanarika, unaenda kupokea hekima ya Mungu. Ndio usifike mahali useme kwamba ningelijua wakati nilikuwa na miaka 25 ningefanya hivi. Ningelijua wakati nilikuwa na miaka 28 ningefanya hivi. Ningelijua wakati nilikuwa na miaka 30 ningefanya hivi. Kwa sababu gani? Katika hiyo season ambayo Mungu alikupea kuwa mwanarika, ulipoteza muda wako na ukakosa kuinuka na ukakosa kuangaza. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You know, there are stages in life that as a man you go through. There is what we call the morning stage. The morning stage ni ile inaanza kutoka mwaka mmoja hadi karibu miaka 25 hapo. Karibu 20 hapo. This is a stage that you can do anything and get away with because you are still making decisions. Praise the name of the Lord. Unajua kuna kitu mtu ambaye ako miaka 20 anaweza akatenda na watu wakasema bado anajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho kitu kikifanywa na mtu ambaye ako miaka kama 40 na 50, watu wanasema na huyu ameanguka. Praise the name of the Lord.
So there is that stage, and that's the stage ambayo wengine wetu tuko wengi sana. And then kuna ile stage ya katikati ya kutoka karibu miaka 20 hapo mpaka 40. Hii ni stage ambayo sasa you start making decision. Hii ni stage ambayo wale wanataka kuoleka wanaoleka, wale wanataka kuoa wanaoa. Yani they are important decisions that you now begin to make in your life. So this is not a stage of making mistakes. Praise the name of the Lord. But that stage is determined by how you lived in your morning stage. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. And then we have the evening stage. Hii ni stage ya kutoka miaka 50 mpaka miaka 40 mpaka miaka 70. Hii sasa ni stage ambayo unakaa chini, you look back and see what you have done. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So, na ndio mwandishi wa Zaburi anasema hapa, Lord, teach us how to number our days. Kwamba Bwana tufundishe jinsi ya kuhesabu siku zetu. Haleluya. Najua wengine saa hii tumeanza kuhesabu Christmas imebaki siku ngapi? Kila siku ikiisha unatoa moja. Bwana asifiwe. Leo ni tarehe 5, unajua zimebaki siku 20. Kesho kuna watu hata wako na kalenda wana record zimebaki 19, zimebaki 18, 10 days to go, 5 days to go, 6 days to go. I wish we could do the same with our lives, that you can number your days. Praise the name of the Lord. Kwamba utamwambia Bwana, Bwana nifundishe jinsi ya kuhesabu siku zangu ili nikaweze kuapply hekima katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wengi watapitwa na majira kwa sababu hawakuelewa kile ambacho ilikuwa wakaweze kufanya kwa wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So it is our time to arise. And not just to arise, it is our time to shine. As the youth of Christ Compassion Bible Church, it is our time to arise. It is our time to shine. If you are a praise and worshiper, this is your time to rise and this is your time to shine. Kama we ni mhuduma katika hii nyumba ya Bwana, huu ni wakati wako wa kuinuka na ukaweze kuangaza. Praise the name of the Lord. Let me tell you something. Hii dunia ambayo tunaishi saa hii ni dunia ambayo imejawa mambo mingi sana. And people are looking for people who are able to provide solution. Watu wanatafuta mtu ambaye ako na jawabu. Praise the name of the Lord. Siku ya leo, if you go to the president and you give president even 10 million, do you think utamshtua? Hapana, hauwezi mshtua. Hata ukienda umpee gari, do you think utamshtua? Hauwezi ukamshtua. But there is something that you can have that the Lord can give unto you, that wakati hicho kitu kitainuka, kuna watu wataanza kukutafuta. Praise the name of the Lord. Wakati huu tunalalamika kwa sababu ya economy. Hata serikali imeshindwa na hii economy, tutaitackle aje? Bwana Yesu asifiwe. When you receive the wisdom on how to tackle this economy, people will look for you. Praise the name of the Lord. Hata rais atasema na kuna mtu pale Githurai, wacha akaweze kuitwa. Kwa sababu gani? Ako na solution kwa kile kitu ambacho tunakitafuta. Praise the name of the Lord. Wakati ambao kulikuwa na demonstrations za Gen Z, mambo mingi yalikuwa yanasemekana, na kuna kitu kimoja ambacho karibu kila mtu alikuwa anaulizana, Aidha Muislamu, Muhindu, mtu yoyote, watu walikuwa wanauliza, na je, kanisa liko wapi? Praise the name of the Lord. Hata zile posta zilikuwa zinatolewa, sikuona hata moja imesema occupy mosque, occupy a temple, occupy a shrine. Zilikuwa zinasema we are occupying the church. Praise the name of the Lord. Meaning there is something that the church carries. Kuna kitu ambacho kanisa limebeba, hata wale walioko katika ulimwengu wanaweza wakakiona. Praise the name of the Lord. There are solutions in the church. And that's why everybody, hata saa hii watu wanasema mbona kanisa haliongei? Mbona hawasemi mbona msikiti haiongei? Mbona Hindus hawaongei? Lakini wanasema mbona kanisa limenyamaza? Mbona kanisa haliongei? Kanisa sio hii building, kanisa ni sisi. Praise the name of the Lord. So there is something that even the world knows. And that's why the Bible says that whatever is in you is greater than that which is in the world. And the world understands that the church is carrying something bigger. Praise the name of the Lord. So wapendwa, wacheni niwaambie, the solutions that we are looking for are all in the church. Praise the name of the Lord. Yale majibu ambayo tunatafuta yote yako kanisani, lakini kuna jambo ambalo lazima tukaweze kufanya. Ni lazima tukaweze kuinuka, na sio kuinuka tu, tukiinuka na tukaweze kuangaza. Mwangaza katika giza huwa unaonekana hata na mtu aliyo mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na giza na uwashe taa hapa, hata ule mtu anapita barabarani anafanya nini? Anaona huo mwangaza. Na ndio sio tu, we don't just need to rise, but we need to rise and do what? And shine. Praise the name of the Lord. It is our time to rise and shine, for the light of the Lord has come. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So as I introduce our theme for the conference, I want to speak about the spirit of excellence. Because when you rise and shine without the spirit of excellence, then people may not see what you are shining for. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord. So in everything or in whatever that we are doing, we need to do it well. Kwa kila jambo ambalo tunalifanya, lazima tukaweze kulifanya na spirit ya excellence. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwimbaji, lazima ukaweze kuimba ukiwa na spirit ya excellence. Kama wewe ni mhubiri, lazima ukaweze kuhubiri ukiwa na spirit ya excellence. So as we are going to rise and shine, my prayer is the Lord is going to, Mungu anaenda kutupea hii spirit ya excellence, that in whatever we are going to do, excellence shall be seen. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I want us to read in the book of Daniel, Daniel chapter number 5. Daniel chapter number 5. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Daniel, we'll start from verse number 5. Chapter number 5, from verse number 7 going forward. And the Lord shall bless us. Daniel 5 from verse number 7. The Bible says, tutaanza from verse number 2. Daniel chapter number 5 from verse number 2. The Bible says, Belshazzar, when he tasted the wine and commanded that the vessels of gold and of silver that Nebuchadnezzar his father had taken out of the temple in Jerusalem be brought, That the king and his lords, his wives, his concubines might drink from them. Then they brought in the golden vessel that had been taken out of the temple, the house of God in Jerusalem. And the king and his lords, his wives, and his concubines drank from them. They drank wine and praised the gods of gold, silver, bronze, iron, wood, and stone. Immediately, the fingers of a human hand appeared and wrote on the plaster of the wall of the king's palace, opposite the lampstand. And the king saw the hand as it wrote. Then the king's color changed, and his thoughts alarmed him. His limbs gave away, and his knees knocked together. Praise the name of the Lord. So this is about King Belshazzar. And King Belshazzar ni yeye alichukua usukani after Nebuchadnezzar ambaye alikuwa ni baba yake. Na kwa wakati mmoja huyu King Belshazzar hakumheshimu Mungu kwa sababu ya mambo ambayo aliyatenda. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema kwamba hapa he organized, kulikuwa na kitu kama sherehe, na akafanya hadi vikombe vya hekalu ambavyo vilikuwa vimetolewa vikaletwa na vikatumika katika njia ambayo ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema kwamba na mkono ukajitokeza na ukaanza kuandika katika ukuta. Na verse number 6, the Bible says, na and the color changed, kwamba na uso wa huyu mfalme Belshazzar ukaweza kubadilika, na akaanza kuwa na wasiwasi, na magoti yake yakaanza kupigana yenyewe. Praise the name of the Lord. And the Bible continues to say, the king called loudly to bring in enchanters, the Chaldees and the astrologers. The king declared to the wise men of Babylon, whoever reads this writing and shows me its interpretation shall be clothed with purple and have a chain of gold around his neck and shall be the third ruler in the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. So mfalme akasema yoyote ambaye atakuja, akawaita wachawi na watu wote ambao walikuwa wenye hekima katika ufalme ule, na akawaambia kwamba yoyote ambaye ataweza kuyasoma haya maandishi na aweze kunipea tafsiri ya maandishi haya, basi atafanywa ni mtu wa tatu katika ufalme wangu. Praise the name of the Lord. And the Bible continues to say, then all the king's wise men came in, but they could not read the writings and make known to the king the interpretation. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakakuja wote, watu waliokuwa na maarifa, wakakuja wakajaribu kusoma, wakashindwa kusoma, na kwa sababu walishindwa kusoma, hata hawakujua maana ya maandishi yale ilikuwa ni nini. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema, then King Belshazzar was greatly alarmed, and his color continued to change, and his lords were perplexed. Verse number 10, the queen, because of the words of the king and his lord, came in to the hall, and the queen declared, O king, live forever. Let not your thoughts alarm you, or not your color change. There is a man in your kingdom in whom the spirit of the holy gods is upon him. Praise the name of the Lord. I want you to see the scenario. Nataka ukaweze kuangalia Mfalme Belshazzar alikuwa anatafuta suluhisho, na hata akawaita wachawi wote na watu wote walio na hekima, lakini wakashindwa kusoma maneno yale na hata kupeana tafsiri yake. Praise the name of the Lord. Lakini mke wa mfalme akatokelezea, Akamwambia mfalme, usihuzunike sana. Kuna mtu katika ufalme huu ambaye roho ya Bwana iko juu yake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. When you shine, when you rise and you are able to shine, and you have the Spirit of the Lord, and you have the spirit of the excellence, people are going to look after you because there is something that you carry which is not in people. Kwa maana kuna kitu ambacho unakibeba, hata wafalme watakutafuta, sio kwa sababu ya masomo yako. Hata wafalme watakutafuta, sio kwa sababu umesoma zaidi, lakini kuna kitu ambacho umekibeba ambacho ni zaidi ya kile ambacho kimebebwa na watu wa ulimwengu. Praise the name of the Lord. The Bible says, and the queen came and he told the king, why are you being troubled? Kwa sababu gani unasumbuka? Kuna mtu katika ufalme huu ambaye roho wa Bwana ako juu yake. When the Spirit of the Lord settles upon you, people will begin looking for you. When the spirit of excellence, the spirit of the Lord settles upon your life, people will come after you. Wakati ambao umebeba roho wa Bwana, praise the name of the Lord. Wakati ambao umebeba roho wa Bwana katika maisha yako, watu wataanza kukutafuta kwa sababu umebeba solution ya kile ambacho wanakitafuta. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Malkia akamwambia mfalme, ni kwa sababu gani unasumbuka? There is a man. Can you say there is a man? Not there are men. There is a man. There is a man. Praise the name of the Lord. Si useme huyo mtu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. That people will come after me looking for solutions. Praise the name of the Lord. That people will look after me because there is something that I carry which is not common. Bwana Yesu asifiwe. You know, the problem with the church today is that we carry common things. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumebeba mambo ya kawaida. You know, coming here and praying, everybody can pray. Prayer is good. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kikijitokeza ndani ya maisha yako, people will begin looking for you because you carry something that is different than what people are carrying. Bwana Yesu asifiwe. And it continues to say, there is a man in your kingdom in whom the Spirit of the Holy God is upon him. In the days of your father, light and understanding and wisdom like the wisdom of gods were found in him. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mwanga na hekima na kuelewa ilikuwa ndani ya huyu mtu ambaye ni Danieli. Bwana Yesu asifiwe. And wisdom of God were found in him. And King Nebuchadnezzar, your father the king, made him the chief of the magician, enchanters, childless, and astrologers. Yaani kumaanisha wakati Belshaza alikuja ni kama aliona mtu huyu ambaye ni Danieli hafai. Bwana Yesu asifiwe. Akamuondoa kazini, akaleta wale wachawi wake na wale watu ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine. Lakini kuna wakati unafika anahitaji a solution, na hata wale aliokuwa nao hawawezi wakaprovide hiyo solution. Na malkia anamwambia kuna mtu ambaye amebeba roho wa Bwana, na kwamba hekima na kueleweka kutokako kwa Bwana kuko juu yake. Praise the name of the Lord. And the Bible continues to say, verse number 12, because an excellent spirit, knowledge, and understanding to interpret dreams, explain riddles, and solve problems were found in this Daniel, whom the king named Belteshazzar.
Now let Daniel be called, and he will show the interpretation. Verse number 13. Then Daniel was brought in before the king. The king answered and said to Daniel, "You are Daniel, one of the exiles of Judah, whom the king my father brought from Judah." Verse number 14. I have heard of you that the Spirit of God is upon you. Kwamba nimesikia kukuhusu, kwamba Roho wa Bwana ako juu yako. I declare to somebody today that people are going to hear about you. Hata kama ulikuwa umesahaulika, watu wanaenda kukusikia. Hata kama ulikuwa umeondolewa in the equation, watu wanaenda kukusikia. Sio kwa sababu utajipendekeza kwa watu, lakini kwa sababu ya kile ambacho umekibeba. Praise the name of the Lord. So because of what Daniel carried, even Belshazzar says, I have heard, kwamba nimesikia kuhusu kile ambacho umekibeba. Praise the name of the Lord. And it continues to say, and I have heard of you that the Spirit of God is in you, and that light and understanding of excellence and wisdom are found in you. Now the wise men, the enchanters, have been brought in before me to read this writing and make known to me its interpretation. But they could not show the interpretation of the matter. But I have heard that you can give interpretation and solve problems. Now, if you can read this writing and make known to me its interpretation, you shall be clothed with purple and have a chain of gold around your neck, and shall be the third ruler in the kingdom. Verse number 17. Then Daniel answered and said before the king, let your gifts be before yourself, and give your rewards to another. Nevertheless, I will read the writings to the king and make known to him the interpretation. Praise the name of the Lord. So Daniel, he was not after kupewa vitu na mfalme. Praise the name of the Lord. Anamwambia mfalme, hizo vitu zote unataka kunipea, wewe jiekee upee mtu mwingine, lakini mimi nitasoma hayo maandishi na nikupee tafsiri yake. When you carry a spirit of excellence, you don't do things because of what you will receive. Praise the name of the Lord. You don't do things so that people may applaud you. Haufanyi vitu ili watu wakuone mzuri, lakini unafanya kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yako. Praise the name of the Lord. So as the theme is telling us that it is the time to arise and shine, we are not rising so that people can just see us. Bwana Yesu asifiwe. We are not rising so that we can be clapped for. We are not rising so that people may say, I think Adams is better than the other person. No, we are not rising so that people will take their belongings and give to us. But we are rising and shining because there is something the Lord has instilled in us. And that is the spirit of excellence. Praise the name of the Lord. It is my prayer that as we start this conference up to the end, kwamba hata wakati ambao tutakuwa tunamalizia, kama kuna kitu ambacho ninaomba kwamba Mungu atatupea ni spirit ya excellence, kwamba hiyo roho ya Bwana itakaa ndani yetu. Danieli alitafutwa kwa sababu ya kile ambacho alibeba. Danieli alitafutwa kwa sababu alikuwa na solution, alikuwa na jawabu ya kile ambacho kilikuwa kinatafutwa. Wapendwa, wacheni niwaambie, if the Spirit of God settles upon us, we are not going to struggle with ministry. If the Spirit of the Lord settles upon us, everything that we desire, God is going to give them to us. If the Spirit of the Lord settles upon us, we are not going to struggle in doing ministry. If the Spirit of the Lord settles upon us, we are going to do the work of the Lord with excellence. Hatutafanya kazi ya Bwana kwa sababu ya wakati ufike. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii hata watu wakiondoka baki mtu mmoja, nitahubiri. Mtu akiwa nje atajua ni kama hii kanisa imejaa.
Bwana Yesu asifiwe. Because I'm not doing it to please somebody. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. When the spirit of excellence settles upon you, there are realms of the spirit you begin to enter. When the spirits of the Lord settles upon you, you are not going to struggle with what you are doing. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, it is one thing to be called, and it is another thing to accomplish the call of God upon your life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wameitwa lakini wanafifia hapa katikati. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua katika hii kazi kuna mahali ufika hadi mtu unajiuliza, am I doing the right thing? You remember the disciples. Wakati Yesu anaingia katika huduma, Jesus was a celeb. And that's why so many people are following him. Kuna watu walifuata Yesu kwa sababu ya uselebu wake. Yani alikuwa ni kama usikie Ruto amekuja Githurai. Kuna watu wataenda juu Ruto ni celeb, si ndio? Si anajulikana. So kuna watu walifuata Yesu kwa sababu alisikia kila mtu ni kama anaita Yesu, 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 Yesu. Wakasema hawa wacha tufuate huyu Yesu tuone nini hii anafanyanga. Praise the name of the Lord. And you can see vile alikuwa anaita wanafunzi, anawaita, wanamfuata. Lakini kuna wakati ulifika hadi wanafunzi wakajiuliza, na kwa hii kitu tunafanya, what is in for us? Have we read that verse? Ilifika mahali hadi wakajiuliza, na katika hii kitu tunafanya sisi tutafaidika na nini? Bwana Yesu asifiwe. And I was imagining, I think ilifika mahali wakangojea Yesu wakatoka, wakaitana mkutano. Simon Peter akasema, na unajua mimi nilikuwa ninavua samaki na hizo samaki zilikuwa zinanipea pesa sana kabla Yesu aniite. Kuna ule alikuwa ni daktari, alikuwa nani? Akasema when I was a physician, pesa zilikuwa zinaingia, lakini tangu tuitwe na huyu mtu ni kama kuna kasoro mahali. So they must have discussed. So when Jesus came, wakamuuliza, Master, in all these things that we are doing, what is our benefit in this? Sisi tutafaidika na nini? Tuliacha kazi zetu, tutafaidika na nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuliacha mambo yetu kwa hii kitu. Mimi kama Simon Peter nitaondoka na nini? Niliacha kazi yangu ya uvuvi. Mimi kama Simon Peter, ni nini ambacho nitakipokea mahali hapa? Praise the name of the Lord. A time comes and as a man you ask yourself, Alex, unajiuliza sasa hii mambo nafanyanga ya media ya kuchukua kamera, kweli sasa itanifaidi na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii kuimba kila Sunday eti mimi ni praise and worshiper itanifaidi na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii kuhubiri ninahubiri hapa, share yangu iko wapi? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wanafunzi wa Yesu wakajiita mkutano, wakajiuliza, na hapa sasa what is our share here? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. It's because there is something they did not understand. Praise the name of the Lord. And that's why we see Paul anakuja nyuma ya wanafunzi wote, lakini tunaona anafanya mambo makubwa zaidi kuliko yale ambayo hao wanafunzi ambao walitembea na Yesu kwa muda mrefu walifanya. Praise the name of the Lord. Because there is something that Paul understood. Kuna kitu ambacho Paulo alielewa ambacho wengine hawakuelewa. Na hata ukisoma in the book of Acts ukiendelea mbele, unapata wanafunzi wengine baada ya Yesu kuondoka, kuna wale walirudia kazi zao. Walikuwa wanahudumu lakini wanaenda wanafanya kazi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kuna maswali walijiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akaweze kutusaidia kama wanarika kwamba tutapokea the spirit of excellence, that we are going to shine in every area of our lives. Kwamba wewe hautakaa mahali na ukaweze kudharauliwa, wewe hautakaa mahali na uonekane kama wewe ni mtu bure, lakini wakati unapokea Roho wa Bwana, hata ukiinuka na useme neno moja, watu watasema na huyu mtu ameongea. Praise the name of the Lord.
Hata ukichukua kipaza sauti na usome tu verse, because you have the Spirit of God, people will see there is something you have spoken. Because there is something that you carry. Because there is something, because the Lord has placed some weight upon your life. Praise the name of the Lord. You know, when God invests in you, you know, God is the greatest investor. Bwana asifiwe. Kama kuna mwekezaji mkubwa zaidi ni Mungu. Wacha hii investment tunafanya ya kuuzauza vitu za pesa kidogo kidogo hapa 100, 200. You know, God invests in a man's life. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You know, God invested in the life of Moses. You know, hata ukiangalia circumstances zenye Moses anazaliwa, they were very hard circumstances. And Mungu anamfanya Musa anaweza kulelewa katika nyumba ya kifalme. There was an investment God was doing. Praise the name of the Lord. Na ndio hata wakati unafika when God is calling Moses and Moses is trying to resist, God insists. Why? Because there was an investment in this man. Praise the name of the Lord. So God invests in us. And why is God investing in us? It's so that we can rise and shine. Why is God investing in us? It's so that we can display the power of God on this earth. Praise the name of the Lord. The moment you begin to display the power of God, people will begin to follow you. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. I told you one day here, if you just go here in Githurai and look for a man ambaye amekuwa pengine ni kiwete ama kipofu sana, na uweze tu kuponya huyo mtu, people will just follow you. Not because of your name, not because of the name of the church, but because of what you carry. Praise the name of the Lord. I just want to pray that may the Lord give us the spirit of excellence. May the Lord give us the spirit of excellence. In everything that we do, we shall do with excellence. And this conference, just as our theme says, that it is a time to rise and shine, we are going to rise and we are going to shine. Praise the name of the Lord. I want to request you that we stand up as we are going to pray, as I invite Amos on the keyboard. Nataka tuweze kuomba upon that word. I want us to pray. Hallelujah. Nataka tuweze kuomba. And we have started well, by the way. Bwana Yesu asifiwe. We have started well. So wale watakuja waambie leo tumesoma about the spirit of excellence, that you cannot rise and shine without the spirit of excellence. And when the spirit of excellence rests upon you, people will begin to look for you. Because of that spirit which was in Daniel, the king was looking for Daniel because of what Daniel carried. So I just want you to go before the Lord and just pray that for these 4 days that we shall be here, that there is something that we are going to receive. Mwambie tu Bwana, we are not doing this as a formality. Hatufanyi tu kwa sababu ni wakati inafaa tufanye conference ya youth, lakini tunafanya huu mkutano tukiwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuinua mikono yako na uweze tu kufungua kinywa chako umwambie Bwana kwamba katika mkutano huu, Jehova, wacha the spirit of excellence ikaweze kurest katika maisha yangu, that people are going to look for me because I carry the spirit of God, because I can provide solutions to people. The government is going to look for me because there is something that I carry. Usijidharau, hata pengine haukuenda hadi university, hauna yale masomo ambaye ni masomo ya juu zaidi, lakini kuna kitu ambacho kama kitakuwa juu yako, kuna roho ambayo Bwana akiachilia juu yako, unaweza ukatenda mambo ambayo ni makubwa zaidi. Nataka tu ukaweze kufungua kinywa chako na umwambie Bwana kwamba kama Danieli, jinsi ambavyo Mungu alimpea Danieli hii the spirit of excellence, na Danieli akaanza kutafutwa kwa sababu Ya kile ambacho alikibeba. Mwambie Bwana, nami katika mkutano huu, katika hii conference, wacha the spirit of excellence ikaweze kurest upon my life, kwamba sitaimba kama mtu wa kawaida, sitahubiri kama mtu wa kawaida, sitafanya evangelism kama mtu wa kawaida. Hata pale mahali ambapo unafanyia kazi yako, mwambie Bwana kwamba wacha spirit ya excellence ikaweze kuonekana katika maisha yako. Nataka tuweze kuinua sauti zetu mbele za Bwana, tumwambie Jehova kwamba tuko mahali hapa katika uchache wetu ama wingi wetu, kwamba Bwana akaweze kututembelea, that this conference shall be a conference to remember, that this conference shall be a conference ambayo hatutaisahau katika maisha yetu, kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana anaenda kuachilia katika maisha yetu. Kuna jambo ambalo Bwana anaenda kufanya katika kanisa letu. Mwambie Jehova kwamba kama kanisa, wacha tukaweze kuwa na spirit ya excellence. Hatutafanya mambo just because people are doing it. Hatutafanya ibada kwa sababu tu watu wanafanya, but we shall do them with the spirit of excellence, with the spirit of excellence. Pray unto the Lord that may he release the spirit of excellence upon your life. When the spirit of excellence is upon your life, you begin to do things in an extraordinary manner. When the spirit of excellence is upon your life, you begin to do things in a different way. We shall not do things in an ordinary way because we carry the spirit of excellence. Rabosakatalabazeke, rakatalamazeke anda ribozakalamayanda rikentereboza posheke anda lama. Hey, my God and my Father, the Bible says that they that wait upon the Lord, the Lord shall renew their strength. They shall mount on wings like an eagle. They shall run, but they shall not faint. They shall walk and they shall not get weary. Tell God that, God, I need your strength. My Father, I need your strength. I need your strength, my God. Wakati mwingine tunafanya kazi tukidhania kwamba sisi tuna nguvu. Hapana wapendwa, tunahitaji nguvu za Bwana, maana wakati tunamngojea Jehova anaachilia nguvu zake katika maisha yetu. Mwambie Bwana jioni ya siku ya leo that Father, as I wait upon you, release your strength upon my life. Release your strength upon my life in the mighty name of Jesus Christ. Kwamba hata unapofanya kazi ya Bwana wewe hautachoka. Unapotenda kazi ya Bwana wewe hautazimia. Unapotenda kazi ya Bwana watu hawatakufisha moyo, kwa sababu kuna roho ambayo umebeba. Kadalabazeke shakayandalabazeko sheketelemayanda. Hey, my God and our Father, I want you to pray for this conference. Nataka ukaweze kuomba kwa sababu ya mkutano huu. We are here for a purpose and for a reason. The word says that the Lord does not gather his people in vain. And when he's gathering us here, he's not gathering us here in vain. Mungu hajatukutanisha hapa kwa sababu hatukuwa na jambo lingine la kufanya, lakini ametukutanisha mahali hapa akiwa na sababu yake. Mwambie Bwana, bariki siku ya leo, siku ya kesho, siku ya Saturday na siku ya Sunday, kwamba kuna watu ambao watainuliwa katika mkutano huu. Kuna watu ambao wataingia mahali hapa kama nyota zao zimedidimia, lakini wataondoka kama nyota zao zinaangaza. Kuna watu wataingia mahali hapa wakiwa katika giza, lakini wakaondoka wakiwa wameona mwanga wa Bwana. Kuna watu wataingia mahali hapa wakiwa wamelemewa na mizigo, lakini wataondoka wakiwa na pumziko la Bwana. Kuna watu wataingia katika mkutano huu wasio na nguvu, lakini wataondoka kama Bwana amewatia nguvu. Pengine uko mahali hapa na kuna jambo Hii conference, this is a fertile ground, and the Lord says that I'm coming to do it for you. Amini kwamba Bwana atatenda kupitia huu mkutano, maana anatuambia kwamba ni wakati wa kuinuka na ni wakati wa kuangaza, ni wakati wa kuinuka na ni wakati wa kuangaza, ni wakati wa kuinuka na ni wakati wa kuangaza. I want you to declare upon your life that this is my time, this is my time to rise, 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 this is my time to rise. If you don't believe it, I believe it. Kama hauamini, mimi ninaamini kwamba huu ni wakati wetu wa kuinuka, huu ni wakati wetu wa kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Father, we thank you. Father, we worship your God. Thank you for your might, for your goodness, oh God. We glorify your holy name. Nimeonja huyu Yesu, ninajua yeye ni mwema.
Hakika yeye ni mwema. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwema. Praise God. I've tasted of his love and I know that indeed it is good, isn't it? You know, the love of God is it is and what you cannot compare it to any kind of love. Bwana asifiwe. I was once that upendo wa Mungu hata imeshinda jinsi wewe unavyojipenda. Bwana asifiwe. Praise God. Hope we have learned something today. Excellence. Bwana asifiwe. Hallelujah. When you encounter God, everything changes in your life. The way you speak, your mindset, Bwana asifiwe. The people you walk with, Bwana asifiwe. The people you spend a lot of time with, Bwana asifiwe. Hata wewe when you encounter God, kuna wakati maisha yako pia utaona kwamba hey, is this me? Bwana asifiwe. May we be one that also, may we also encounter that spirit. Bwana asifiwe. In the name of Jesus. And indeed, if you encounter God, everything changes. Kama jinsi ambavyo ulikuwa unaimba inabadilika, ulivyokuwa unahubiri inabadilika, ulivyokuwa ukicheza kinanda inabadilika, hata katika kila kitu hubadilika. Bwana asifiwe. Hallelujah. It is just but the start. Hallelujah. Ningependa tuketi tukipiga makofi kwa ajili ya mchungaji, tushukuru Mungu kwa kumtumia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeah, so we coming to the end of our first session in the youth conference. Hallelujah. Yeah, so also in online, we are also off. Bwana asifiwe. For some.